Wakazi wa Zanzibar wameipongeza idara ya uhamiaji Zanzibar kwa uamuzi wake wa kumrudisha nchini kwao raia wa Italia David Catena aliyeingia nchini siku ya Jumatano akitumia hati ya kusafiria yenye majina mawili ya jinsia tofauti na muonekano wake.
Ni sahihi kurejeshwa, maana sisi Wazanzibari hatuna desturi kama hiyo, hata Watanzania wenyewe hawana desturi kama ile pale.
Mwanamme kujibadili sura yake au maumbile yake ya kiume kuja ya kike, swala hili halifai kabisa. Na Wazanzibari, sio mimi tu, Wazanzibari wote tunalichukia swala hili, na hichi kitendo alichokifanya mzungu huyu ni udhalilishaji wa hali ya juu kwa Wazanzibari wote, na tunastahiki kulani kitendo hichi. Na pia tunaishukuru serikali kwa kumuondoa mtu huyu, kwa sababu alikuwa anakuja kudhalilisha Uislamu pamoja na Wazanzibari.
Akizungumza na KTV, afisa uhusiano idara ya uhamiaji Zanzibar Mlalama Amlia amesema raia huyo alitumia majina mawili tofauti, moja lililo kwenye hati yake ya kusafiria lililomuonesha kama mwanaume na jina la David Catena, na jingine sambamba na muonekano wake lililomuonesha kama mwanamke Christina Dugati.
Usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano alfajiri saa 9:15 katika kituo cha Akia kituo cha uhamiaji ya uwanja wa ndege ya Akia kiliweza kumzuia raia wa Kiitaliano David Catena aliyefika na shirika la ndege la Turkish Air ambaye alikuwa anaingia nchini kwa ajili ya kufanya reality show. Na maafisa wa uhamiaji katika kituo hicho cha Akia waliweza kumzuia mtu huyo kuingia nchini kwa sababu moja kubwa ya kujibadilisha maumbile yake na kuwa katika maumbile ya kike ikiwa yeye ni mwanaume. Na sanjari kutokana na hilo, yeye alikuwa anakuja kufanya reality show, kitu ambacho kingevuta taswira ya ukahaba na ushoga, ambapo ni kinyume na taratibu za nchi yetu, silika na desturi zetu. Pia ni kinyume na sheria na taratibu za nchi yetu kuhusu kukataza masuala ya ukahaba na ushoga. Na leo hii asubuhi mtu huyu ameweza kuondoka kuelekea Italia na shirika la ndege ya Neocean Italian Air saa 4 asubuhi.
Aidha, Wazanzibari wameitaka jamii kuendelea kutounga mkono vitendo na matukio kama hayo yaliyo kinyume na maamrisho ya dini, mila na desturi za Mzanzibari na Tanzania kwa ujumla.
Kwa ujumla, katika suala zima la hali hizi za ushoga ambao unaonekana kutapakaa, mimi jicho langu sana naliangalia kwenye serikali, kwa sababu kama wananchi tunakuwa hatuna uwezo wa kuchukua hatua, lakini hawa vijana wanatambulikana kwamba yule pale ana tabia fulani fulani. Nadhani mkono wa serikali ndio ambao ungetumika kuwadhibiti hawa watu, kwa sababu wanajamii kama wanajamii, hata kama suala lile linaanzia kwa mzazi, lakini inafikia hatua katika mfumo tunaokwenda nao wa kimaisha, hata ukimchukulia hatua wewe mwenyewe unaambiwa kwamba usichukue hatua mikononi mwako.
Kwanza nafikiri si siri hapa Tanzania na Zanzibar ya mambo serikali zenyewe nazo zimepiga marufuku na zimechukulia nguvu katika masuala haya, japo kwa mataifa na watu mbalimbali wa nchi za nje wamejaribu kutia mashindikizo siku ya nyuma, lakini nafikiri serikali zetu na wananchi wa Tanzania wote masuala hayo hayaungi mkono, hasa Zanzibar nafikiri kwa asili yake nafikiri.
Miongoni mwa athari zinazotokana na utalii katika nchi zinazoendelea hususan Zanzibar na nchi nyinginezo barani Afrika ni mila za kimagharibi zinazoruhusu mahusiano ya jinsia moja.